Tunatokea huku na Dex Insurance. Beautiful, beautiful Sinta. You look number D. Kumbe ni number A.
Wewe.
And you look fresh, young, as much as he nature Sinta. Imagine. Sema cousin.
Cousin.
Wow.
Cousin.
Sinta. Happy birthday to Okay. Top 5 ya mastaa ambao hawazeeki, twenzetu.
Mhm.
Top 5 ya mastaa ambao hawazeeki, nitasema Ray Kigosi, Jmo, Dully Sykes, Sinta na mwingine tumuongezee nani hapo?
Aha. Tuseme Lulu Michael.
Lulu Michael.
Yeah.
Wewe Sinta, nini ambacho kinakufanya unakuwa young kila siku, mwonekano ule ule kwenye lifestyle na kwenye vitu vingine?
Mimi kwanza nalalaga saa 3 kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Lifestyle yangu ni kulala saa 3 au saa 2 usiku. Alafu Ijumaa sasa ndo heka heka zinaanza na Jumamosi. Na Jumapili natoka naenda zangu brunch, narudi saa 11 jioni. Kwa hiyo inanifanya kwamba nipate enough time kulala. Kulala nao ni kitu kimuhimu sana. Watu wengi hawapendi kulala mapema, lakini kulala mapema ni kitu muhimu sana kizuri. Na pia na watch what I eat. Nikisema watch what I eat, sili wanga, sili nakula protein.
Wow. Beautiful, beautiful, beautiful Sinta. Sema kazi.
Kazi.
Jamani. Sinta.
Yep.
Imagine 2002 ukiwa star ume pop up huko mainstream. Kila siku front page kwenye magazeti ya Shigongo. Mimi nilikuwa class 5.
Really?
Based on true story.
Aha.
Hii inakufundisha nini kuhusu maisha?
Inanifundisha kwamba maisha kwamba you're supposed to be humble and you look sexy and classy and sassy, kwa sababu you should not waste time. Time is a valuable moment, kwamba watu wengi sana unaweza ukapoteza hela ukarudisha, lakini muda ni kitu muhimu sana. Mimi sichezeagi na muda, yaani muda kwangu ni kitu muhimu sana. Yaani maex zangu wanatesekaga wao.
Beautiful, beautiful Sinta.
Yep.
Happy birthday to Stakidem na inaniuma sana. Zinatimiza miaka zaidi ya 20 mpaka sasa hivi. Hivi as far as legal process is concerned, as far as sheria is concerned, tukiamua kufanya law
Defamation.
kesi ya defamation kwa miaka zaidi ya 20, nyimbo mbili zinazoishi, moja ina dakika 7 almost, utademand bilioni ngapi au trilioni ngapi?
Bilioni 6, lakini mimi sio maskini wa kuomba hela. Unamwacha mtu, karma inamtesa mtu. Kwa nini upambane na mtu kuomba hela? Mungu amenibariki, namshukuru Mungu. So the rest is up to him. Life goes on.
Ah, utafungua kesi yoyote?
Ah, sina hata huo muda.
Sio kama utasekiwa pesa nyingi sana, Sinta?
No, no. Money is not everything to me.
That's defamation.
Money is not everything to me.
Sinta, wewe ni binti wa mfano ambaye ni shujaa kwa kupitia bullying, defamation kama ile, kuwa painted kama mfano mbaya wa mtoto wa kike, lakini imagine umesurvive, ukarudi shule, saizi ni msomi na upo kwenye taasisi kubwa. Uliwezaje kusurvive? Uliwezaje kupambana?
Ni kuwa na watu wazuri katika maisha yako, right people. Familia yangu kwanza, na familia ambayo iko very, yani inanipenda, inanijali, inanifanyia kitu chochote, na sitaki, I did not like negative vibe, kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo, sitaki mtu aniletee negative vibe. So my family walijua kwamba mimi niko kwenye matatizo, sikutaka negative vibe. So that's how I survived. And secondly, kuwa na marafiki wazuri. I have a very best friends. Yani mimi nina circle very ndogo, yani nina marafiki hata 100, lakini girls, lakini na circle hata watu watano wafiki, my supporting system, hata watu watano wafiki. They keep me up. Thank you girls.
Wow. Beautiful, beautiful, beautiful Sinta. Things you don't know about Sinta. Kwanza ni moja ya mastaa ambao hawazeeki. Pili, hajaigizwa kwa muda mrefu kama wengi mnavyodhani, lakini bado watu wanaamini ni moja ya waigizaji noma kwa hii kutokea. Sinta vile vile ndiye star wa kwanza wa kike kuseti trend ya mtu kudate kutoka bongo, kutoka kwenye movie na kwenye music. Ndio star wa kike wa kwanza naweza kusema Kuwa sold out kwenye magazeti yote. Instagram ingekuwepo kipindi hicho, unahisi ungekuwa na followers?
Ah, mimi mambo ya followers siamani, maana yake hata watu wana followers milioni 20 lakini hawana mafanikio yoyote. I don't believe in those things.
Come this way, Sinta, come this way.
I don't believe in those things. Yani kuwa na followers wengi, ma followers wengi wanataka kuumbea tu. Yani simaanishi kwamba eti kwamba vipi. Maisha ya Instagram ni maisha ya uongo. We all know that.
Experience gani ilikuwa epic kipindi hicho ukasema wow, mimi kweli ni star? Ulipitia kitu gani at that time?
Nitaka kujiua. My uncle who was in the UK akanipigia simu, unakufa unataka kutuachia nani?
Sio unataka kujiua miaka ile?
Yep, kwa sababu the pressure was too much.
Ni sababu ya zile nyimbo mbili au magazeti?
Yep. Yani it was so overwhelmed. Yani I felt so overwhelmed. Kwa hiyo my uncle was like, yani was the one who was giving me support, was usually called me throughout.
Beautiful Sinta. Come, come, come. Hivi kwa Sinta, wewe kama legend, mkali wa hizi kazi, number one on trending for years, star gani wa kike unadhani amefikia hata pasenti fulani ya ustaa wako? Ile level ya kuwa star, nani amefikia kiasi fulani nani?
Lulu.
Lulu Michael.
Yep.
Unadhani level ya ustaa uliokuwa nayo kipindi kile miaka ya 2000 mwanzoni, mtu kama Wema Sepetu ameibeat au ameexcel?
Hajaibeat bado. Kwa sababu tunaangalia before and after.
Hajafikia. So Sinta atabaki kuwa star wa muda wote.
Yeah, Sinta will always be Sinta.
Wow. I like the composure.
Thank you.
Na ukijiangalia kwenye kioo, does it feel like wewe ni namba A yenye matunzo, B smart, C iliyopita barabara nzuri, au D ya mwishoni, au D ambayo inakimbizana na namba E zilizoko sokoni?
Naona D inakimbizana namba E ambazo ziko sokoni.
Ni namba D inakimbizana na namba E.
Yes, iliko sokoni.
Wow. Jamani Sinta. Wow. Jamani. Upo kwenye video ile ya Juma Kakele?
Mhm.
Pole sana mama.
Yeah.
Hivi ilikuwa ni budget fulani ulolipwa au ni mapenzi tu ile ngoma ndio ukafanya ile video?
No, nililipwa.
Ulilipwa?
Mhm.
Was it reasonable?
Yeah, it was reasonable. Yule mzee anaga mbambamba.
Eh.
Mhm. Alafu alikuwa na kazi yake nzuri sana.
Katika couple za mastaa Sinta. Kwa new school, ni couple gani ya mastaa sasa hivi unaipenda kwamba wow?
Kwa mastaa.
Eh.
Billnass na Nandy.
Ndio couple yako favorite?
It's not my favorite, but I see that they're getting along. So naona ni vizuri. Alafu Nandy ni mpare mwenzangu, so I have to support her.
Ah, nice. Couple gani ambayo unaona hivi ambayo uipendi?
I don't wanna disclose this matter. But kuna nyingi sana ambazo naona kama zinaendaga tu vibaya. Mwenyezi Mungu atafanyia inshallah ataenda vizuri. Lakini kudate star ni kitu kibaya sana. Star kwa star.
Hebu mpe tips teenager ambaye ni mtoto wa kike saizi anataka kuwa maarufu. Jinsi gani ni ngumu ni mbaya na ni ngumu kudate kwa star kwa mastaa?
Young lady, kuwa maarufu sio kwamba ndio, yani umaarufu haukupeleki, yani kuanza kuwa maarufu, umaarufu unatakiwa kukufuata wewe. So wewe kufuata maarufu. Kudate star haimaanishi kwamba na utakuwa star. Kuna mastaa wengi sana wamejaribu kuwa watu yani wa pop wafanye nini, lakini vitu havijaenda kama vile wanavyovitaka. Ndio maana nakwambia kwamba msichana wa kike, soma, muombe Mwenyezi Mungu akufungulie riziki. Kudate na mastaa haitakufikisha popote, utatumika tu.
Sinta, let's get wild kipande kile na ukiwa kwa mbele napenda hizo moves zako. Chuo ulivyorudi chuo ulisomea kozi gani Sinta?
Nilisoma Public Administration and Management kama degree yangu ya kwanza. Nikasoma International Relations and Masters, nikasoma International Relations and Diplomacy Kama masters, alafu niliporudi Tanzania, ukisoma nje lazima uje ujue foreign policy ya Tanzania.
Yeah.
Nikaenda CFR pale chuo cha Tanzania, nikasoma management of foreign relations. Kwa mimi hapa najua etiquette zote, ndio maana najua what to post on social media and what not to post on social media.
Wow. Unadhani ilisaidia kiasi gani kurudi shule kupunguza pressure umaarufu uliokuwa nao kipindi kile?
You know, by that time Mariam Ruge na Amina Chifupa walisema kwamba "Ah, Sinta, can you handle this, mara unakuwa staff nenda kusoma." Walikuwa yani they are so kwamba they are so inquisitive kwamba kujua kwamba will I handle, but thank God I handled it perfectly, everything was okay.
Pole Sinta, nikutoe usipate tabu. Ni hapa Big Chawa akimtoa Sinta mdudu, nimetoa. Wow.
Kwa hiyo niliweza kumanage hivyo kwa sababu nilisema ngoja niende nje ya nchi nikasome ambapo sio Tanzania. Although sasa hivi pia nasoma Tanzania. Eh? Na Nasomea pale Alliance Française, nasomea French.
PhD? French. Wow. Nice. Na Sinta pia nimegundua kule shule ili balance vitu vingi. Bado utanitoa na mimi mdudu. Wewe Sinta, mtoto wako utataka awe baadaye maarufu au unamshauri nini kuhusu umaarufu au utaki awe kuja kuwa kwenye spotlight?
No, sitaki awe kwenye spotlight, na ndio maana unaona mimi simposti mtoto wangu, sio kwamba sina mtoto, simposti mtoto wangu kwa sababu sitaki na, yani nataka kwanza, kwa sababu teknolojia inavyoenda sasa hivi na science inavyoenda, watoto wanatakiwa kusoma. Kwa I just want my son asome sana, elimike sana. Kwa hiyo nimemtoa kwenye mambo ya social media na kila kitu, na hata ana iPad na simu, lakini niliongea na watu wa IT, chochote anachokipost kwenye internet ni kini alert. Kwa chochote anachokipost kwenye mambo yake anavyochezea simu lazima kina alert kwamba huyu anachezea hiki, anachezea hiki. Nimemweza kumrestrict.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ah. Si, kwa unaelewa anacho Google, anacho search?
Na yani kila kitu kinaletea ripoti.
Hamna siku kuna alikuwa anaangalia connection huyo.
Yeah. Where is kuangalia connection?
Sinta. Beautiful, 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 beautiful Sinta. Katika tips za lifestyle, ili binti ambaye ni namba E asizeeke na kuanza kuonekana kama namba A, abaki fresh and young kama Sinta hivi ninavyomuona, inabidi afanye tendo la ndoa kwa wiki mara ngapi?
Mara tatu. Asizeeke.
Mara tatu. Hiyo ni at least au at most?
No, at least.
At least. Na of course asifanye na watu tofauti tofauti, si ndio?
Of course hiyo ndio inawachosha sasa. Mapombe na hizo ngono ambazo hazitaji ndio inawachosha sasa. Kuonekana kama mabibi.
Hapo nasema gari ni engine. Na tip nyingine ya kiafya kwenye lifestyle ya binti wa kike, inabidi azingatie nini kingine?
Chakula. Sasa mtu unakuwa anatoka labda element nani labda disco saa 9 saa 10. Anaenda moja kwa moja kwenye kiepe, inakuwaje?
Kisikauke sana.
Kisikauke sana, iwe zege liwe lina rojo rojo.
Tomato. Weka kila kitu juu.
Weka kila kitu juu, inakuwaje?
Pilipili ya kushiba.
Yep. Chakula. Dar es Salaam watu wengi tunaumizwa na chakula. Angalia chakula ambacho unakula ndo kitu kibaya katika maisha yako. Chakula, zingatia chakula. Mimi asubuhi I don't take breakfast. I eat once in a day. Na naangalia nakula nini. Full stop.
Angalizo, huyu sio Dr. Janabi wala sio Dr. Janabi wa Nabii. Ni Sinta, mwigizaji nguli kwa hii kutokea. Hivi si ni gani ya Bongo Movie ambao ukiangalia mpaka leo unajisikia aibu uliwahi kuigiza?
Mimi. Yeah. Nazo nyingi. Ngoja wiki ijayo naweza kwenda tena, nenda wapi? Site nani kushoot Location.
Location.
Kwa hiyo yani nitakuonyesha, yani utashangaa.
Hivi hapo mpaka leo unaonaga da tu bado for the game. Hivi nilikuwa nafanya nini hapa?
Yeah, nimefanya juu hapo katikati nilikuwa nimefanya moja. Ya Omari.
Nataka that scene ambayo ni weird, yani ni ya kimieyusho ya kiwaki.
Sasa, The last one I did, I was a very humble person. Kwamba namsaidia wifi yangu asitoke kwenye maumivu makali.
Ya relationship yake na nini. Sasa hizo nyingine unajua zinataka eka eka. Zenye eka eka bado sijafanya.
Jamani Sinta, give me a five. Tunakupenda sana.
Thank you so much. Endelea kuangalia Big Chawa Kazi.
Jamani, umetoa goosebump.
Yeah.
So Sinta, is it Sinta #park at your own risk? Don't try it at home. Already taken, booked, sold out, au not for the age under 50.
Mimi I don't have any a hashtag. Mimi nipo mimi tu. Let me be me. Let me be Sinta. You know?
So I can park my ride.
You cannot park your ride. You can't. I have my ride as well. So you cannot park your ride.
Oh. Can I ride your ride?
Never. I don't entertain such things.
Okay.
Right.
Bye.
Bye.